Siku chache baada ya kutangazwa mpangilio mpya wa jinsi baraza la mawaziri litakavyokuwa, serikali imewashauri Wakenya kuwa watulivu wakati Rais Uhuru Kenyatta akikabiliwa na mtihani ambao ni sharti aufaulu. Huku Wakenya wakisubiri kwa hamu orodha ya mawaziri hao, naibu wa rais William Ruto aliwataka kuwa watulivu na hata kujiandaa kwenye kipindi cha mabadiliko yatakayoimarisha uchumi wa taifa.
We are in for an economic revolution in our country. And I want to ask every Kenyan to take their position, not to be left behind, to roll up their sleeves and tighten up their belts and pull up their socks, because this country belongs to God and we are going places.
Kwenye sherehe katika kanisa la Winners Chapel hapa jijini Nairobi, naibu wa rais pia aliufahamisha umati kuwa Rais Uhuru Kenyatta angali anaendelea na mtihani anaofaa kuufaulu na kuhakikisha anataja baraza la mawaziri.
You all know that he has an assignment that he has to finalize shortly, that the country is waiting for a new government, and therefore he is engrossed in the examination of assembling a cabinet for our country, and we believe that God is going to help him and us to be able to put together men and women of integrity, of high calling, that will take this country to the next level.
Honorable Speaker of the National Assembly.
Kubuniwa kwa mpangilio mpya wa baraza la mawaziri 18 kutoka 44 ni hatua ambayo iliyoungwa mkono na wadadisi wa kisiasa. Wengi wanahisi hatua hiyo iliyotokana na kifungu cha katiba imelenga kutengeneza serikali itakayohudumia wajibu wake kikamilifu.
To have structures is one thing. Structures are just vessels. It's a question then of what you put in those vessels. Are you going to fill them up with medicine, or are you going to fill them up with poison? That is what we wait to see.
Aidha, Muluka anasema huenda ikawa ni hatua ambayo imechelewesha kutajwa kwa majina hayo, kwani sharti serikali ya Jubilee iwaangazie wandani wake walioshiriki vyema kwenye ushindi wao, huku viongozi wakuu wakijua orodha watakaofaidi nafasi hizo.
I don't want to believe that the president did not have in mind the kind of cabinet structure that he would put in place if he was elected, and the kinds of persons that he would put in place if he was elected. And I don't want to believe that the deputy president either did not have in mind the kind of government that they would put in place. So the truth of the matter is that we are all being less than honest in this matter. Something is happening behind the scenes. I think the truth of the matter is that there's a power struggle.
Huku ikifahamika wazi Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakiendeleza mikakati ya mwisho katika kutaja majina ya wale ambao watakaochukua nyadhifa katika baraza la mawaziri, naibu wa rais William Ruto aliwaomba Wakenya kujitokeza kwa wingi na kushiriki katika ujenzi wa taifa pindi majina hayo yatakapotangazwa wiki ijayo. Ali Manzu, KTN Jumamosi, Nairobi.